Mwenye taarifa kuhusu maendeleo ya kusonga mbele kwa majeshi ya Ukraine katika jaribio lake la uvamizi huko Kursk, basi aweze kutuambia. Mwenye maendeleo ya jeshi la Ukraine kuweza kusonga mbele katika kile ambacho waliamua kukianzisha, basi huyo mtu tunaomba atupe taarifa, kwa sababu taarifa sisi tunazozitoa ni taarifa accuracy ambazo ndivyo zilivyo, kwa sababu Ukraine walijichanganya vibaya na sasa wanachezea kichapo kisichokuwa ni cha kawaida. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo mbalimbali haya ya vita, lakini siasa za dunia na Afrika yetu, huku ambapo nimekuwa sana nikichambua habari kumuhusu Ibrahim Traore ambaye yeye huyu ni kiongozi bora kabisa kwa Afrika, ambaye tunasema roho za wazee wetu wale, wahenga wetu wale wa zamani, wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah na wengine wengi ambazo ziko ndani yake. Lakini kwa sasa bado tupo huko Ulaya Mashariki ambapo Volodymyr Zelensky alijaribu, na katika kujaribu sio baya, lakini sasa unamjaribu nani ndio tatizo. Lakini kujaribu chochote unachokijaribu sio mbaya, lakini ni nani unayemjaribu, hapo ndio tatizo. Kwa hiyo alijaribu kumtingisha mtata huyu mtaalamu wa vita Vladimirovich Putin, akidhani kuwa atapata sifa, lakini matokeo yake yakawa ni mengine. Ndio maana anasema mwenye taarifa huko namna mambo yanavyoendelea au vita vinavyoendelea huko kwenye uwanja wa vita, basi jamani atuambie mwenye taarifa za jeshi la Ukraine namna linavyosonga mbele, basi aweze kutuambia, na sisi tuko hapa tutamsikiliza. Lakini taarifa tunazozileta hapa ni kuwa bado kichapo kinaendelea na bado Ukraine anaendelea kuchezea kipigo, na kipigo sio kipigo cha kawaida, ni kipigo cha hatari, au utaweza kusema ni kipigo cha laana. Manake aliyatafuta basi huku tunasemaga umelikoroga, basi lazima ulinywe. Lazima ulinywe kwa sababu umefanya nini? Umelikoroga. Mara kadhaa tumekuwa tukitoa habari za hali ya kimapigano huko Kursk, jaribio ambalo mpaka hivi tunavyoongea taarifa ni kuwa wanajeshi au askari wa Ukraine 40,000 wameripotiwa kufariki kupitia vyombo vya habari vya Urusi. Wapo waliotupinga, ila tumewathibitishia kuwa vyombo vya magharibi vinataka kuwapa habari walizozitunga na sio zile zenyewe, na ikibainika unatoa taarifa walizokataza, basi utawekewa vikwazo kama Telegram na Al Jazeera. Na mara baada ya uvamizi wa Ukraine huko Kursk, serikali ya USA, Uingereza na Ujerumani walikana kuhusika na kusema wanafuatilia kile kinachoendelea Kursk na kuja na majibu mazuri. Ukraine walianza vizuri kwa kulipua miundombinu ya kijeshi na madaraja kiasi cha kusonga mbele umbali wa kilomita 30 ndani ya mipaka ya Urusi katika kipindi ya kifupi mno, na kuwa miongoni mwa nchi chache zilizothubutu kuingia ndani ya ardhi ya Urusi baada ya Napoleon Bonaparte, Mongolia na Adolf Hitler miaka ya zamani. Ndio imekuwa miongoni hii Ukraine mwa nchi chache zilizojaribu kuingia katika ardhi ya Urusi. Kwa hiyo mwanzo pale watu wakaanza, Urusi simba wa kuchora, Putin ni mbwa asiye na meno, mmeona anabweka tu lakini iko wapi? Tuliwaambia tulieni, na tulikuwa tumewaambia, lakini mnaona nyinyi wenyewe. Na baada ya kusonga mbele, huku CIA ilitoa taarifa na kusema ilikuwa inajua mpango wa Ukraine kabla ya kuvamia Kursk. Walikuwa wanaujua na kuwapa hongera kuwa Ukraine imejaribu na kuweza kuanzisha vituo vya kutolea amri nchini Urusi. Ila mpaka jana vyombo vya habari vya magharibi vipo kimya, isipokuwa BBC Swahili ndio imetoa hali ilivyo ndani ya mipaka ya Urusi kuwa Ukraine imezidi kupoteza ardhi iliyoishikilia kutoka kilomita 30 mpaka kufikia kilomita 8 mpaka jana, huku Urusi ikipata mafanikio ya kuongeza ardhi ya Ukraine inayoishikilia katika ile yale majimbo manne yale. Na mnakumbuka hapa niliwaambia kuhusiana na kuwa Urusi amebakisha kilomita 8 tu awe ameshaikomboa hiyo Kursk yote. Na mpaka jana rais mstaafu wa USA Trump ameilaumu Ukraine kwa kutoa taarifa za uongo juu Juu ya vifo na majeruhi kwa askari na raia, kwani idadi itolewayo na Ukraine ni ndogo ili hali uhalisia wake ni mara 5 zaidi, alisema Donald Trump katika mahojiano yake aliyokuwa anayaongea. Na juu ya vikwazo, Urusi ndio taifa lililowekewa vikwazo vingi kuliko taifa lolote lile tokea historia ya dunia, kwani ina vikwazo zaidi ya vikwazo 11,000 waliowekewa na Magharibi. Ila vikwazo hivyo kwa asilimia kubwa vinawaumiza Umoja wa Ulaya. Kwa USA alikataza ununuaji wa mafuta na gesi ya Urusi, ila China na India walisema hawawezi kuacha kununua, kwani ni kwa ajili ya manufaa ya raia wao. Marekani kupitia sekta binafsi na sio serikali halali, wao wamezidisha kununua mafuta ya Urusi kuliko kipindi cha nyuma kabla ya vita, ila mafuta hayo hayo wanazuia Ulaya mara tatu, wanaiuzia Ulaya mara tatu ya bei anayoiuza Urusi. China na India wananunua mafuta toka Urusi na kuwauzia hao hao waliokataa kununua direct kutoka Urusi. Hivyo ni faida kwa China na India, kwa sababu biashara ni akili na akili ni nywele na kila mtu ana zake, lakini Ulaya hawana akili wale. Urusi ndio nchi kubwa zaidi duniani, na safari nyingi za ndege kutoka Ulaya kwenda Asia na baadhi ya mataifa hupitia katika anga la Urusi ili kukwepa mzunguko. Ila baada ya Urusi kuwekewa vikwazo na Magharibi, na aliweka vikwazo vya Magharibi kuto kutumia anga lake katika safari zao za ndege. Hali hiyo ilipelekea kuzunguka nje ya anga la Urusi. Hali hiyo ikapelekea mzunguko kuongezeka, hivyo gharama za safari kuongezeka. Ila China na Mongolia hawakuwekewa katazo hilo na Mrusi, hivyo ndege zao zikawa kimbilio, kwani inatumia njia ya mkato, hivyo inaokoa muda na gharama chache. Sasa na faida hii ikawa inaenda faida kwa Mchina. Tuliwaambia kuwa mkubwa ni mkubwa tu, huwezi ukamnunia. Mkubwa ni mkubwa tu. Vikwazo ambavyo Ulaya wamekuwa wakikubaliana na kauli za Marekani kuwekewa vikwazo, na wao wanasema ndio mzee. Marekani kula nawaambia sasa tumeweka vikwazo, hakuna kununua mafuta kwake, na wao wanaposema ndio mzee, inakuja kuwagharimu wao wenyewe hawa watu wa Ulaya. Ndio maana unaona Spain ni nchi mojawapo iliyoweka vikwazo dhidi ya Urusi, mafuta ya Urusi, lakini unaambiwa kwenye hicho kipindi ndicho ambacho Spain wamenunua mafuta mengi kwa Urusi kuliko kipindi chochote kile. Lakini ukumbuke na wao ni nchi mojawapo ambayo imekubaliana kumwekea vikwazo Urusi kuwa sisi hatutaki kununua mafuta kwake. Lakini Marekani aliwakataza wasinunue mafuta kwake ili yeye awauzie mafuta yake au awauzie na gesi yake. Na ndio maana utakumbuka kuna mbunge mmoja kutoka Ireland. Yule bwana anaongeaga kweli, ana nywele zimeanguka hivi. Yule mbunge yule waga mimi namkubaliki sana, ni mojawapo ya wabunge katika bunge la Ulaya, lakini waga anaongeaga fact, na aliwahi kuongea kuwa Marekani alitukataza tusinunue gesi ya Mrusi ambayo ni gesi safi ili atuuzie gesi yake chafu. Kwa sababu ni nini? Akili kichwani. Lakini mnakumbuka Nord Stream 2 ambayo ililipuliwa na Mjerumani, lakini ni kwa ushawishi wa Urusi, wa Marekani, sorry, ni kwa ushawishi wa Marekani. Kumbuka kuna yule mwanamama yule ambaye alikuwa ni kansela wa Ujerumani. Mnakumbuka mwanamama kansela wa Ujerumani ambaye alikaa na Vladimir Putin, wakaongea, wakayajenga mabomba haya yakajengwa ni kilomita zaidi ya 1200 kutokea Urusi kwenda moja kwa moja mpaka Berlin huko Ujerumani. Yakaenda haya mabomba ya gesi mawili, Nord Stream 1 na Nord Stream 2, yakaenda mpaka huko. Sasa amekuja kiparangoto huyu Olaf Scholz, yeye ameenda kulipua yale mabomba ili Marekani awauzie gesi, kwa sababu hata wote wa Ulaya hawa ni vibaraka wa Marekani. Wote hawa, ndio maana unaona chochote Marekani atakachokiongea watasema ni sawa, wasijue kuwa Marekani yeye anatafuta faida. Ndio maana kwenye hiyo India na China pamoja na Mongolia wao walikataa, wakasema hapana, ndio faida yake inakuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nikauliza tu kuwa Je, wale wanaofuatilia kwa ukaribu wanaweza wakatuambia jeshi la Ukraine linaendeleaje sasa hivi na vita huko Kursk? Wamepunguzwa, yani walijidai wamevamia tap tap, lipua madaraja na hivi na hivi, wakaenda kilomita 30, alafu huku baadaye wanakuja wanasema oh, sisi tukipewa ruhusa tunaweza tukaingia mpaka Moscow. Moscow ya bibi yenu, sio ya Vladimir Putin. Ya Putin mtachinjwa wote kama mlivyochinjiwa hapo Kursk hapo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, bado tuko tunaendelea kutoa taarifa na maarifa ili basi tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.